Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, it's once again tena kupitia Alama Online TV, na cha msingi wewe ni kusubscribe na kuturn on notification kupitia Alama Online TV, na tuna update mengi sana kwa ajili yako, na kazi yetu kubwa sisi ni kusogezea zile update ambazo unatakiwa kuzipata kwa wakati sahihi, lakini pia kwa muda mwafaka. So nayo update hapa ambayo inamhusu msanii wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Ali Saleh Kiba. Wengi wetu tunamuita King Kiba kwa sababu kwa vile vitu ambavyo anavifanya, na usiku wa jana ameweza kudhihirisha ule king wake ambao yuko nayo kwenye game la Bongo Flava. Unakumbuka siku za nyuma nilikupa story ya kwamba Baba Levo aliweza kumtumia ujumbe mrefu sana Alikiba na kumwambia kwamba ile homecoming ya Kigoma aweze kuibadilisha siku hivi na aweze kuipeleka mpaka tarehe 28 kwa sababu tarehe 14 sio kama siku pendwa hivi na sio kama siku ya kizazi hivi. So Alikiba akaona aipuuzie hivi akaiskip na akaweza kwenda kufanya ile homecoming. Na jambo kubwa sana ambalo Alikiba ameweza kuja kuzungumza leo, amesema ya kwamba ameweza kupigiwa simu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Magufuli, na aliweza kuipokea simu ile na kuweza kumpongeza baada ya kuweza kufanya ile tamasha lake la siku ya jana. Tumeweza kuona clip nyingi sana zikiwa zina watu wengi sana, lakini pia akiwa amefanya performance kubwa sana, au sio? Yeah, kawaida tu. So Alikiba anasema kwamba Rais Magufuli aweze kumpigia simu na kumpongeza kwa kazi nzuri na pia kumtakia heri katika kufanikisha tamasha lake la burudani Kigoma ambalo lilifanyika usiku wa jana. Hayo ilikuwa ni maneno ya Alikiba ambayo aliweza kusema, na kwanza amesema kwamba kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu zangu wa Kigoma kwa kuifanya show ya Alikiba Homecoming kwa kuwa ya kihistoria. Pili, kwa Clouds Media na media nyingine ambazo zilisogea pale na kuweza kufanya mchongo ukawa fresh kabisa na kurusha matangazo. Lakini pia akasema shukrani za kipekee ziweze kumwendea Rais Magufuli kwa kunipigia simu na kunitakia heri ya kufanikisha shughuli hii hapa. Hayo ilikuwa ni maneno ya Alikiba ambayo aliweza kuyasema baada ya kuweza kufanya show yake pale Kigoma, na of course aliweza kutisha, lakini pia alikuwa na wasanii wengine wengi sana ambao aliweza kumsindikiza katika ile homecoming. Nilimuona Marioo, nilimuona Billnass, lakini pia kulikuwa na wasanii wengine wengi ambao waliweza kufika pale na kuweza kumsupport. Juma Nature naye pia aliweza kuwepo pale. So Alikiba ameweza kutisha, lakini pia ameweza kupewa pongezi kubwa sana. Tumezoea kumuona msanii Diamond kuweza kupigiwa simu na rais, lakini for the first time Alikiba naye ameweza kupigiwa simu na rais na kuweza kupewa ile shout kubwa sana na kupewa pongezi nyingi kwa kile kitu ambacho amekifanya. So kwa update nyingi kama hizi, cha msingi ni kusubscribe na kuturn on notification kupitia Alama Online TV ili uweze kupata maujuzi mengi sana, lakini pia vitu vingi kutoka Alama Online TV. Cha msingi ni kuendelea kuwa nasi. Mimi wananiitaga H Planet Manda King TZ. Nifuate kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia kama H Planet Manda King TZ. Afu kinifollow na kuwa umetisha kinoma noma, lakini pia unaweza kutufollow kama Alama Online TV kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na kule tuna update mengi sana kupitia katika mitandao ya kijamii. So endelea kuwa nasi uweze kuenjoy vitu vingi sana kutokea Alama Online TV.